Naomba nitoe taarifa kwa kina mama, tutoke kesho twende tukapige kura zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, twende tukapige kura kwa Kipanga, twende tukapige kura kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya ndani ya miaka 5 ijayo ni kuhakikisha hakuna mama mwenye kustahiki kupata mkopo ule wa 10% anakosa mkopo huo. Hiyo ni kazi yetu sisi, tutumeni, tutakwenda kutumika. Naomba nitoe taarifa leo kwa wale kina mama ambao tayari mshajiunga kwenye vikundi, mmesajili vikundi vyenu, mmeomba mikopo lakini bado hamjapata hiyo mikopo. Ndugu zanguni, tunaomba tuwape taarifa, kazi hiyo tuachieni sisi kwenye halmashauri yetu. Mimi na waheshimiwa madiwani tutakwenda kuhakikisha ndani ya muda mfupi, kwa vile vikundi ambavyo vimeshaomba vinakwenda kupata mikopo hiyo. Hapo vipi? Wale ambao bado, tuwaombe sana tuchukue nafasi hii katika kipindi hiki kifupi, mkajiunge pamoja ili kuhakikisha kwamba mnakuwa na kikundi, mnasajili. Pale ambapo mtapata changamoto za kusajili, ofisi zetu za madiwani ziko wazi, ofisi ya mbunge iko wazi, iko pale kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Tutakwenda kuwasaidia kuhakikisha vikundi vyenu tunasajili, lakini tutasaidia uombaji wa mikopo, lakini tutakwenda kusimamia upatikanaji wa mikopo hiyo, kwa sababu ni haki yenu katika financial bill. Miaka yote tunasoma katika miaka ya fedha kuhakikisha kwamba 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu ni lazima ipelekwe. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, yaliyofanyika ndani ya miaka 5 nyinyi wenyewe ni mashahidi wa macho yenu na nafsi zenu. Tunataka kwenda kuibadilisha Mafia, tunataka kwenda kuleta mabadiliko makubwa, maendeleo makubwa, lakini hatutaweza kuleta maendeleo hayo iwapo kama kesho hamtaweza kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kumpigia kura Daktari Samia, kunipigia kura mimi na kuwapigia kura madiwani wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nisimame mbele yenu niombe kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwangu mimi, lakini kwa waheshimiwa madiwani wote. Hapo vipi? Mko tayari? Wale ambao wako tayari kwa Daktari Samia kumpigia kura kesho, mikono hivi, mikono hivi wote. CCM oye! CCM oye! Sasa niletee zile karatasi zangu, lakini na mimi kuna watu walikuwa wanasema sema siku nyingine hapa. Mama Zai njoo. Mama Zai njoo hapa tuombe kura bwana. Imekuwaje tena? CCM oye! Wana Mafia mko kwenye mikono salama. Mimi hata nikisafiri kwenda Japan, Ulaya, Marekani, huyu binti waga namwacha hapa kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi. Kwa hiyo mna mbunge uani, mna mbunge barazani. Tumeelewana vizuri eh? Mna mbunge ndani ya nchi, mnakuwa na mbunge nje ya nchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mko mikono salama na tunawaahidi kuwatumikia kwa unyenyekevu mkubwa, kwa uadilifu, uaminifu na uchapakazi. Nadhani mmeona miaka 5 ya faraja. Tunakwenda tena kupata miaka 5 ya furaha. Naomba niwahakikishie ndugu zanguni, hii miaka 5 iliyopita, haya yote mlioyaona ni mvua za rasharasha. Makofi mengi kwangu. Kwa sababu hata ubunge wenyewe nilikuwa siujui vizuri kidogo. Ndio nilikuwa ninajifunza kazi. Kama mtoto nimeanza tata, sio? Sasa miaka 5 hii ni miaka ya kutembea vizuri. Ndugu zanguni, tunakwenda kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya Mafia. Niwaondoe hofu, naomba mniamini, mwende kesho mkanikopeshe kura zenu, niwalipe maendeleo. CCM oye! Una jambo lolote la kusema?
Jamhuri ya Muungano. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristu.
Kwa majina naitwa Sada Rashid Ntembeje. Mnayeniona hapa ni Mama Kipanga original. Kama mnavyofahamu, kitu chochote kikiwa original kinakuwa imara, na mimi niko imara. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwa jambo moja la kuomba kura, kukiombea kura Chama cha Mapinduzi, lakini kumwombea mume wangu kipenzi kwa nafasi ya ubunge, lakini kuwaombea madiwani wote wa kata 8 za wilaya ya Mafia. Kwa hiyo naomba kwa unyenyekevu mkubwa, niko chini ya miguu yenu. Naomba mnihakikishie kama mtachagua CCM. Sinyanyuki mpaka mnihakikishie mikono. Tutapata. Tutakipigia Chama cha Mapinduzi jamani. Tutampigia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutampigia mbunge, madiwani. Asanteni.
CCM oye! Jamani, raha si raha, raha si raha. Ndugu zanguni, kesho tunazungumza habari za nini? Za kesho, masaa 12 yajayo. Saa hizi inakaribia saa 12 kamili. Masaa 12 yajayo, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna haki ya kila Mtanzania kwenda kuchagua kiongozi atakayetuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ni haki yetu na ipo kwa mujibu wa katiba, ipo kwa mujibu wa sheria. Niwaombe sana tutoke nyumbani mapema asubuhi. Vituo vyetu vitafunguliwa saa 2 kamili na vitafungwa saa 10 jioni. Kwa hiyo sote tuwahi kabla ya saa 2 tuwe tayari tumeshafika kwenye vituo. Utaratibu utakuwa ni mzuri sana. Kina mama mtakuwa na foleni yenu, kina baba mtakuwa na foleni yenu. Wenzetu wenye changamoto ya ulemavu watapewa nafasi ya kipekee, watapewa kipaumbele cha kwanza. Wazee watapewa kipaumbele cha kwanza. Kina mama wajawazito watapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huu wenye watoto wadogo watapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa uchaguzi huu haumbagui mtu, haukubagui kwa sababu wewe ni mlemavu, haukubagui kwa sababu wewe ni mjamzito, haukubagui kwa sababu wewe ni mzee. Kwa hiyo niwaombe sana sote tuliojiandikisha, kesho tutoke kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kwenda kutekeleza haki yetu ya kikatiba. Utakapofika eneo la kupiga kura utapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza ni ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi hiyo mfano wake ni kama hii niliyoshika hapa. Itakuwa ni karatasi ndefu yenye majina mengi, kwa sababu vyama vilivyosimamisha nafasi ya urais ni zaidi ya vyama 17. Kwa hiyo kuna picha hapo za vyama 17, wagombea wenza 17, wagombea wa urais 17. Lakini sisi watu wa Mafia, kama tulivyokwisha kuongea, rais wetu ni yule ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Na tumesimama hapa kumnadi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utakaposhika karatasi yako hii, usihangaike kwenda kusoma majina yote, kwenda kuangalia alama zote. Nenda pale juu kabisa, kushoto kuna alama ya jembe na nyundo, kushoto kuna rangi ya kijani, lakini mbele kidogo, kijumba kinachofuata kuna mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi. Kijumba kinachofuata tena kuna mgombea wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa kulia kuna kijumba ambacho kiko wazi. Nenda pale kwenye kile kijumba kulia kabisa, kwenye kola, kwenye roho hiyo hiyo au Kwenye mstari huo, nenda pale mwisho kwenye kijumba hiko, nenda kaweke alama yako ya vema, au wengine wanasema alama ya tiki. Utakuwa umemchagua Daktari Emmanuel Nchimbi, utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, utakuwa umekichagua Chama cha Mapinduzi, utakuwa umechagua maendeleo, utakuwa umechagua shukurani kwa sababu ya yale aliyotufanyia Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Imeeleweka au nirudie? Imeeleweka eh? Kwa wale ambao hatujui kusoma na kuandika, tafadhali tunaomba kama kuna kijana nyumbani, kesho ni siku ya mapumziko, wanafunzi wetu hawatoenda shule, mchukue.